Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Kama hauja subscribe katika hii channel, hakikisha unabonyeza hilo neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayotokea, kisha bonyeza hilo neno lililoandikwa all. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaiweka kwenye hii channel. Karibuni tena, tunaendelea hapa leo na somo letu. Kama vile tunavyojua, tulianza somo letu linaitwa Heat Source and Flame, na leo ni sehemu ya tatu, tunaenda kuangalia how to light a Bunsen burner. Katika sehemu hii tutajifunza jinsi ya kuwasha Bunsen burner. Sasa how to light a Bunsen burner ni jinsi gani unaweza ukawasha Bunsen burner. Hizi ni step zake ambazo unatakiwa uzizingatie. Ya kwanza, connect the Bunsen burner by rubber tube to the gas supply. Iunganishe ile Bunsen burner kwa kutumia bomba la mpira kwenye gas supply. Kwa hiyo utaenda kuchukua kimpira kile, tube ile ya kuconnectia kwenye gesi, utaconnect kwenye gas supply kuja kwenye Bunsen burner. Pia close the air hole. Unapokuwa umefanya hivyo, unatakiwa step ya pili ufunge air hole ya ile Bunsen burner. Ya tatu, turn the gas tap on to let in sufficient air. Unatakiwa uturn the gas tap. Sasa wapo unatakiwa katika ile gas supply unatakiwa uwashe ile koki ya gesi kule ili kuruhusu gesi iweze kuingia ndani ya burner, ndani ya Bunsen burner. Kwa hiyo hapa sema turn the gas tap on, maana yake ruhusu gesi iweze kutoka kwenye gesi supply kuja kwenye Bunsen burner. Ya nne, quickly bring a flame at the top of the barrel. Ukisha turn gas tap on, ukisha turn gas tap on, step yani unatakiwa haraka haraka uwashe moto waweza kwa kutumia kibiriti au njiti ya kibiriti au kitu chochote, uwashe moto alafu uende kuweka juu ya barrel pale, ili ule moto uweze kuwaka, ile gesi inayotoka iweze kuwaka na ule moto. Ya nne, ya tano, turn the collar to adjust air hole until you get a type of flame you want. Sasa hii hapa manake inategemea wewe unataka flame ya aina gani. Kwa hiyo itabidi uiturn the collar to adjust. Turn the collar maana utakuwa unaizungurusha ile collar au metal ring ili kuweza kuadjust ile air hole na kuhakikisha unapata kiasi cha flame ambacho wewe unakitaka kwa matumizi yako. Ya sita, adjust the gas tap until the gas supply enough to produce a non-luminous flame. Adjust the gas tap, endelea kusogeza ile gas tap, muone mpaka kiasi cha gesi kinachotolewa kiwe cha kutosha kuweza kuzalisha flame ambayo inaitwa non luminous. Kwa hiyo hapo manake utaendelea kufungua kule kwenye mtungi wa gesi kuruhusu gesi nyingi iweze kutoka mpaka utakapoona flame aina ya non luminous flame imeweza kutokea. Hizi ndio hatua za kuweza kuiwasha Bunsen burner. Note, kitu cha muhimu kuzingatia, but put off the flame of the burner after you finish heating a substance. Turn the gas tap off in order to cut off the gas supply to the burner. Kwa hiyo utakapokuwa umemaliza kufanya shughuli zako kwa kutumia Bunsen burner, unachotakiwa ufanye ni kuzima ile gesi. Utaenda kuzima, utaenda kwenye ile koki ya gesi utazima kule. Ukishazima manake gesi itakuwa haitoki tena kule kwenye mtungi kuja kwenye Bunsen burner. Kwa hiyo manake automatically ule moto ambao unawaka kwenye Bunsen burner utaweza kuzima. Ndio maelezo haya hapa ameyatoa. Sasa twende tukaangalie flame. The flame, what is flame? Flame ni nini? This is a burning gases that give out heat and light, kwamba hii ni ile gesi inayoungua ambayo inatoa joto na mwanga, au sometimes definition ambayo mimi nilijifunza sio kwamba this is a region of burning gases that gives out heat and light, kwamba hii ni ile sehemu ya gesi ambayo inaungua ambayo inatoa joto na mwanga. So the flame is formed when fuel burns to give out heat and light. Kwa hiyo flame inazalishwa wakati Fuel inapoungua kuweza kutoa joto na mwanga. So how many type of flame does Bunsen burner have? There are two types of Bunsen burner flame. Kuna aina mbili za Bunsen burner flame, kwamba Bunsen burner ina flame za aina mbili ambazo ni ya kwanza inaitwa luminous flame na ya pili inaitwa non luminous flame. Hizo ndo aina mbili maarufu za Bunsen burner ambazo ni luminous flame ya kwanza na non luminous flame. Sasa twende tukaangalie luminous flame. The luminous flame is a flame which gives out bright yellow light. Hii ni flame ambayo inazalisha mwanga wa njano, mwanga wa njano, yani inatoa mwanga wa njano. It is formed when the air hole are closed, kwamba flame hii inazalishwa au inaundwa wakati air hole za Bunsen burner zinapokuwa zimefungwa. Kwa hiyo inapofungwa ile air hole basi unazalisha, unapofunga air hole ya Bunsen burner unazalisha hii flame ambayo inaitwa luminous flame. Sasa tuangalie characteristics of a luminous flame, characteristics of a luminous flame. Tuangalie sifa za luminous flame. Luminous flame ina sifa zipi? Kwanza, it is bright yellow in color, yenyewe ina rangi ya njano. Ya pili, it burns quietly, inaungua taratibu taratibu bila kupiga kelele. Ya tatu, it has a four zone, ina zoni nne. Ya nne, it is smoke and it forms soot on the apparatus or equipment, kwamba yenyewe it is smoke, manake ina masizi na kwamba ina moshi, inatoa moshi na inatengeneza masizi kwenye kifaa au chombo ambacho utakuwa unakipasha moto, kwa hiyo itatoa masizi. Ya tano, it is unstable, in other way it is shape changes. Its shape changes, kwamba yenyewe haiko imara, manake inayumbayumba, kwa hiyo manake haina umbo maalum. Na ya mwisho, it is hot, inaunguza. It is hot manake inaunguza. Kwa hiyo hizi ndio characteristics of a luminous flame. Twende tukaangalie structure of a luminous flame. Luminous flame kama tulivyosoma pale, tabia zake, sifa zake, yenyewe muundo wake uko namna hii. Kwa hiyo kama tulivyosema ina four zone. Hii hapa zone ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii huku ya nne. Kwa hiyo ina four zone, umeona eh? Ina four zone, moja, mbili, tatu, nne. Ya kwanza ni hii hapa thin outer zone, unaiona. Ya tatu inaitwa luminous and yellow zone, ndio hii hapa. Alafu ya hiyo ya pili, ya tatu inaitwa unburnt gases, alafu ya nne ni hii hapa blue zone kama unavyoiona hapa. Alafu hii hapa thread, manake huu ni mshumaa, kwa hiyo huu ni ule utambi ambao unaungua, na hii hapa ni candle wax, na huu hapa ni ile nta ya mshumaa ambayo unawaka pia, unafanya mshumaa uweze kuwaka na kutoa moto. Kwa hiyo hii ndio structure of a luminous flame. Sasa tukaangalia matumizi ya hii luminous flame, inatumika kwa ajili gani? Inatumika kwa ajili ya nini? Uses, matumizi. Luminous flame is used for lighting purpose. Luminous flame yenyewe inatumika kwa ajili ya lighting purpose. Yenyewe inatumika kwa ajili ya lighting purpose. Luminous flame inatumika kwa ajili ya lighting purpose, kwa ajili ya kutoa mwanga. Hiyo ndio luminous flame, but cannot be used for reading because it is unstable. Lakini haitumiki kwa ajili ya kusomea kwa sababu haijatulia, yani sio stable. Kwa hiyo usitumie luminous flame kwa ajili ya kujisomea, labda umeme umekatika ukasema uwashe kibatari au mshumaa kwa ajili ya kujisomea, hutaweza kusoma vizuri kwa sababu utakuwa ule mwanga hautulii sehemu moja, kwa hiyo unayumba yumba, mwisho wa siku unaweza ukaharibu macho yako. Nota bene, luminous light is due to the presence of the glowing soot particles in the flame. Luminous light kwamba ule mwanga ambao unawaka ni kutokana na uwepo wa glowing soot, masizi ambayo yanayo chembe chembe za masizi ambayo yanaungua ili kuweza kuzalisha na kuzalisha flame. Ndio hiyo Hapo anazungumza hivyo. Haya ndo matumizi ya luminous flame. So thank you very much for listening. Kwa hiyo kama umependa hili somo, kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video kwa watu wengine ili waweze pia nao kupata elimu hii. Asanteni sana.